Akizungumza kwenye shule ya msingi ya Ganjoni, kaunti ya Mombasa, mwakilishi wa shirika la Usaidizi Women Penina Kimeru alieleza kusikitishwa na ongezeko la visa vya mimba za mapema ambazo huchangiwa na wasichana kukosa sodo.
Tumekuja kusaidia watoto na sodo hao ambao wako darasa la sita na la nane. So tumekuja hapa kuwasaidia na sodo kwa sababu kuna changamoto nyingi zenye ambazo zinaendelea katika kaunti hii yetu ya Mombasa. Watoto wanapata ujauzito wa mapema kwa sababu ya kukosa sodo.
Wametoa wito pia kwa serikali kufadhili gharama ya sodo kwa kila mwanafunzi aliye kwenye shule za umma ili kuhakikisha kwamba wasichana wanapata hedhi yenye heshima.
Tuna target watoto 300 na kila watoto tunapatia sodo tatu tatu zenye ambazo zinaweza kuwakimu katika miezi 3, na kuna wengine pia hizo tatu haziwezi kukimu miezi 3 kwa sababu inategemea na flow ya mtoto huyo. Sisi kama shirika tunaomba hata serikali iweze kuingilia kati, iweze kuangalia katika hii mswada, watu wasiweze kuachia. It's something yenye ambayo wanafaa waangalie sana, waangalie kenye ambacho wanaweza kuzuia watu kama hao, na pia waweze kuingia kwa mashule waweze kusaidiana na sodo. Ya tukisaidiana sisi wote tutaweza punguza hili janga la wasichana kupata ujauzito na mapema.
Upatikanaji wa taulo za hedhi ni changamoto kubwa kwa wasichana wanaotoka familia maskini humu nchini. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO, karibu nusu ya wasichana wanaoenda shuleni hawana uwezo wa kupata taulo za hedhi.
Shule hata zile ambazo ziko na wanafunzi wanaotoka jamii ambazo zinajiweza. Hali hii ya mwezi haitangazi kija, inakuja ghafla, kwa sababu hawa ni watoto, si watu wazima, na wanapofika katika hali hii, shule zinafaa kuwa zimejiwekea akiba hizi sodo, ndio wakipatikana waweze kupewa na waweze kuzitumia ili waweze kuwa kama watoto wengine.
Yenye ambayo tunapata ni kihali ya fedha, kwa sababu wakati tunapata ndo tunaweza kusaidia, na kama hatujapata tunakunja mikono, kwa sababu pia serikali ikitusaidia, kwa mfano sisi leo hii tukose, serikali iingilie kati, ili janga la watoto kupata ujauzito na mapema litapungua. Kama itakuwa sodo ni for free, alafu kumaanisha kuwa hazitakosekana kwa mashule, and then na sisi wenye ambao ni shirika letu tuje tuongeze tena, kweli hilo janga halitatokea tena.
Juhudi za mashirika kama haya zinasaidia japo kwa kiwango cha chini kuwapa wasichana hedhi yenye heshima. Faith Ndeto, Undugu TV.